Al Amnu TV.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Heshimiwa Islam, wakina mama ambao tumekusanyika hapa, lengo ni kukupeni mawaidha na sisi vile vile kupeana mawaidha na kuionya nafsi ya mwanadamu na mambo ya upotevu yasiyokuwa na maadili yenye kupendeza. Ndiyo Ramadhani ikiingia na ikifika, mnuko wa Kiislamu unanuka, tabia za Kiislamu zinafukutia, sura za Kiislamu zinakuwa ni zenye kupendeza. Ni mara ngapi wale dada zetu ambao ni wenye kuvaa hovyo, lakini utazubaa utakapomuona ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ingekuwa tabia zetu zilivyo ndani ya Ramadhani ndivyo zilivyo nje ya Ramadhani, tungekuwa watu wenye kufana na kufaulu. Lakini wengi ndio hivyo. Kama unavyojua na kukiri na kuwa na yakini ya kwamba Allah muabudiwa ndiye ambaye anafaa kuogopwa ndani ya Ramadhani, basi yafaa vile vile kumwogopa hata baada ya Ramadhani. Wapo wengi ni wenye kuvaa kola miezi ya kawaida, wamo humu humu, lakini leo wako katika mazingira mazuri. Mwenyezi Mungu awazidishe, aweke katika msimamo. Ndugu zangu akina mama, kabla sijaingia katika mada yangu, kuna kitu huwa kinanisokota rohoni na kuniumiza kabisa. Tuna tabia nzuri ya kupenda vikao na wengi ni wacha Mungu, lakini huwa roho inaniuma kuona dada anakuja anavaa vizuri katika vikao, lengo lake anatinga nani atasahau kiacho ta Turkia hakukiweka akiibe. Hilo linaniumiza sana. Wallahi, kuna wale ambao wanakuja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Haki ya Mungu, kuna wakati tunatoka kwenye vikao akina mama wanalia, anasema kiatu changu ndio nimekinunua wala sijamaliza hata deni. Wallahi wanamuiba. Yaani kuna mtu anakuja kwa mazingira mazuri, wallahi kazi yake anavizia viatu vya Turki basi. Mwenyezi Mungu atunusuru. Siku ambayo tulikuwa kule kwa Sheikh Abdul Jabbar, mtu kabisa ameshanyanyua viatu vya mtu, anasimama, watu wanatoka, wanamkamata yuko nacho. Tena wale wezi wana tabia ya kutaka kutukanisha hata nikabu, kwa kuwa anajua kama anataka kuiba, yeye anakuja kabisa anavaa nikabu. Ninasema hivi tahwifan, ninasema hivi yoyote tutamkamata anaiba viatu anatuambia, tutamtia kwenye mitandao, simu ziko tayari hapa, tunamtangaza. Na mwe sasa acheni, mnajua kama wezi wapo, mwe mnakuja na mifuko yenu, acheni kwa mnapatishana dhambi. Wewe mwenyewe unajua watu kama imani siku hizi ni dhaifu, unakuja unaviachacha namna gani? Kuna wakati mwingine ni ubwege wa mtu mwenyewe. Mwenyezi Mungu atunusuru. Naingia sasa kwenye mada yangu. Karatasi yangu imeruka. Naam. Ndugu zangu wakina mama, baada ya kuzungumza mada hiyo, mimi ninataka tu niyatafsiri maneno ya Ibrahimu ibn Adham. Ibrahimu ibn Adham, nataka niyasome na niyatafsiri. Walimjia wafuasi zake wakamwambia Ibrahimu ibn Adham, wakamwambia ausina, ewe Ibrahimu, tunakuomba utuhusie yale mambo ambayo ukituhusia tutafaidi ndani yake. Akawambia, idha raaitumun nasa mashghulina biamri dunya fashtaghilu antum biamri al-akhirah. Ukiwaona watu wanajishughulisha na mambo ya kidunia, watu tu wanajishughulisha na mambo ya kidunia tu, wewe jishughulishe kuhusu akhera.
Waache na hiyo dunia yao, kwa maana dunia ni yenye kuisha, akhera ni yenye kudumu milele. Ndugu zanguni wakina dada, wallahi ninaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, kuna mada hadithi ambayo aliitoa Sheikh Jamali 19 alivyoizungumza utadhani kama mimi nilimsikia wakati anaizungumza au yeye alinisikia. Maana alikuja kuizungumza pointi kwenye alisimamia na mimi ndiko kwenye nilikuwa nimesimamia, akasema hapa ndo tunasimamia. Nimekaa pembeni nikasema Sheikh alipita 19 akanisikia au mimi kuna siku nilimsikia? Aliitoa hadithi ya Mtume tu Muhammad. Mtume alikuwa anazungumzia habari za mwanamke mweusi, akasema ule mwanamke mweusi ni katika watu wa peponi. Ima anaweza kuwa ni mwanamke mweusi, ni Mwarabu yule mweusi, au akawa ni mwanamke mweusi Mwafrika. Hadithi imesema imraatun sauda. Alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akamwambia Mtume, ya Rasulallah, hakika mimi nina ugonjwa wa kuanguka kifafa, ninataka uniombee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ninapoanguka mimi huwa ninafulama. Sheikh alisema mimi huwa ninafunuka. Sheikh Jamali eti ninafunuka. Alipokuja alimaliza mawaidha akasema, Sheikh, ulizungumza usulubu nzuri, Mungu akulipe kila la kheri. Mimi nimesikia unanibana, ungesema ninafulama. Sheikh akacheka sana, akasema wa in atakashafu, wakati nikianguka kifafa ninafulama. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaona gonjwa lake la kifafa limekuwa sugu na mengineyo, akamwambia ikiwa kama unataka subiri, utaingia katika pepo. Unaitaka pepo? Ndiyo. Basi subiri, utaingia katika pepo. Subiria hayo maradhi, uwe na subira. Yule mwanamke katika hali ya kwenda akaja kwa Mtume akamwambia, ewe Mtume, inni atakashafu. Sheikh Jamali akasema hivi, hapa ndo nataka kuweka mstari hapa. Na hiyo siku msikitini kwa wale ambao walikuwa 17 kabla kumsikia Sheikh Jamali, na mimi nisemaga hivyo hivyo, hapa napaweka mstari. Kwa maana gani? Anasema Mtume, mimi nikianguka huwa ninafulama, ninataka uniombee dua kwa Mwenyezi Mungu nisiwi ninafulama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuombea dua huyu mwanamke ili akiwa anaanguka kifafa awe anapata fahamu na kanguvu, ajifunike asifulami. Sasa ulizo likaja, huyu mwanamke alikuwa anafulama kwa kuzidiwa na ugonjwa, linamtia aibu, anasikia aibu kufulama na sio kwa kutaka kwake. Lakini leo sisi tunafulama kwa kutaka kwetu tunapoombwa video kwa wachumba zetu. Kuna watu wanashughulishwa na mambo ya kidunia. Ndo niko hapa, idha raaitumun nasa mashghulina biamri dunia, ukiwaona watu wanajishughulisha na mambo ya dunia, wewe shikamana na Mwenyezi Mungu. Akishapata mtu wa kumtumia kutoka Umarekani $100, amewalipia nyumba, anawatumia rasio, haumjui sawasawa, kwa kuwa ni mpenzi wako uko naye, basi umemwomba hela fulani, anakughilibu akili, anakwambia bwana, wewe ingia chumbani, vua nguo, jikamate kwenye video, mimi wallahi naona ndo mapenzi yatazidi sana, kwa hivi nakupenda, sijakuona na huku Burundi siji sasa hivi, nitumie video. Mtoto mwanamke anaingia ndani mwenyewe, anafunga mlango, anaanza kucheka cheka, jipige kuuchi. Yani kwa namna zote Mwenyezi Mungu atunusuru. Tena tunajizalilisha. Video zingine zinakufikia unashtuka, mbona huyu ninamuona ni mwenye kuinamisha macho chini. Mtandao huu kunavuja vitu vingi.
Niseme uongo kama sijanifikia? Ninafikia, siwezi kusema, siwagi mnafiki. Wallahi siwagi mnafiki. Nimeamuaga kuwa mkweli, zinanifikia. Nafungua, subhanallah, nashtuka. Siwezi kuwa mongo. Mungu ananiona, unafiki sina. Hakuna lenye limeniuma sana kumwona mtoto mwanamke miaka nenda rudi, ni kadogo, kanashikilia mushafu, kanaenda kuhifadhi, kanasoma Qur'ani, kanaenda misabaka. Nikikutana nako njiani, uko na juzu ngapi? Niko na juzu 15. Anakwenda anakwenda, pakipita miaka mingapi, namuuliza huko majuzi mangapi? Anambia niko mjuzu la 20. Wallahi nashtuka, mtu ananiambia shekhe, tizama watoto zenu, kwa ananitumia video yake ya uchi. Kuna mambo yanaumiza ndugu zanguni, yameshaingia sasa kwa hao watoto ambao wanaohifadhi Qur'ani. Hapa sikuna mwenyewe anajijua, ameshatuma video. Kazi yako zitatujia. Mwenyezi Mungu akunusuru na atunusuru. Unajua ni wapi ambapo wewe unajifungia kamba? Ukishamtumia mwanamume ile video, wakati wewe unamwambia nataka viishe, na yeye anakugangania anakwambia viishe, afu anakwambia hivi ukinikataa jua kama niko na video zako. Alafu hamuoni kama hatuna akili? Mbona wewe ukimwomba nitumie video yako uko utupu, yeye hakutumii? Nilikuwa kwenye kikao cha kwa Hajati Habiba. Wallahi hichi kisa niko hapa mwezi Ramadhani, wallahi kama ninasema uongo, Mwenyezi Mungu unaniona na niko msikitini. Kuna visa ambavyo watu wakivitoa, mtu hichi kisa mtu amekitunga, niko hapa Mwenyezi Mungu, na siku ya kiyama nitakuwa shahidi na wewe uwe shahidi. Simeshamweka shahidi Mwenyezi Mungu. Niko kwenye kitanda, wallahi ninalala asubuhi, ninaona message inaingia ya picha. Ninatizama ni picha gani, mtu ninayemjua, mke wa mtu kanitumia picha za uchi vile vile alivyo. Mimi nikachukua nikamwambia salamu alaykum, vipi, kuna nini? Akachukua kazivuta message. Unajua ilifuatia namna gani? Shekhe, nakuomba nisamee unistiri, nilikuwa ninatumia kichwa changu, herufi za mwanzo na zako vinafanana, nikawa nimetuma shekhe nistiri, lakini nimeshamuona ni mke wa mtongo kweli, tena ninamjua na tunaheshimiana. Nikakaa mimi mwenyewe niko kwenye kitanda, nikainuka, nikakaa, jamani, kumbe kuna vimama ni vijambazi, haki ya Mungu, tena anavaa jilbabi, wallahi lazim. Kumbe kuna sasa, kumbe sababu ya kuitwa kama ni kichwa changu vimetokea kwenye kichwa cha dala, pako kile kichwa cha mtu, manake huyu ananipaga dala, ndo akatoa kichwa changu. Mume mke yuko tena anavaa kwa kujistiri, ameshakuwa na watoto wa binti wanaweza kuolewa, wallahi na hapa mume wake ninajuana naye mpaka leo, nikipicha nikimwona yuko kwenye baraza, mke wake ninamjua kupitia picha. Sasa ulizo, ingekuwa kama hichi kizazi cha leo amepata hizo picha, sangezisambaza? Baada ya kufika pale kwangu, ingekuwa ni watoto wa leo wangezisambaza. Lakini nimepatwa na uchungu kuona kama kumbe nyumba nyingi zinavuja sababu ya tamaa ya mapato. Ndipo ninavyosema ndugu zanguni wa kina mama, tulivyo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tujifunze kubadilika na tumhofu Mwenyezi Mungu. Wallahi tumuogope Mwenyezi Mungu.
Mapato ambayo tunataka. Wanawake, dada mmoja nakutana naye, huwa ninatania naye, unaendea wapetishe hivi, sina raha, sina raha, sina raha. Kwa nini? Hivi niko natafuta kwenye nitapata hata hela siku ya wanawake. Wenzangu wote wameshapata manguo, mimi tu. Yaani ile siku ya wanawake nataka shehe nivae mpaka waseme nina bwana kweli. Nikasema hivi ndio vinawasumbua wanawake. Hapo sasa inapelekana namna gani? Mwanamke inafikia siku ya wanawake bado siku mbili, alafu hajapata chochote. Wallahi huyu inafikiaga daraja ataenda kujirahisisha kwa mwanaume ili apate. Na ukishajirahisisha kwa mwanaume ili upate, inakuwaga ni tusi ukipita. Wanaume wengi hawagina siri. Ukipita wanasemaje? Unakiona chiki mama kinatongozaga wanaume ni vya bure huyo. Ndio wanasemaga mbaraza za kahawa. Wewe uko unaona nimekaa mbaraza ya kahawa siku moja moja, badilisha njia. Kwa juu ukipita hivi watanipa kaseti yako. Haki ya Mungu nakwambisha ukweli. Labda jiamini huna habari mbaya. Lakini kama una habari mbaya, kaseti yako nitaipata. Sasa mambo yangu ni sita. Sasa acha niaruke. Ninaaruka mambo yangu ha. Ninaaruka mambo nasema hivi. Kuna mmoja mtunga mashairi alisema, anasema hivi: laula ibadu lillahi rukaun wasibiyatun minal yatama rudaun wa bahaimun rutta'u sabba alaykumul adhabu sabba. Sikilizeni haya maneno yanasemaje? Laula ibadu lillahi rukaun, kama sio waja wa Mungu ambao wanaswali sana,
Wanaomba umalizie.
wasibiyatun ruddaun, na kama sio watoto mayatima ambao bado wananyonya, wabahaimu rutau, na ile minyama ambayo haina walezi inapita tu kwenye mabustani. La sabba alaikumul adhaba sabba, Allah angetumimilia adhabu kwa mabaya ambayo tunayoyafanya. Kipengele cha pili ambacho nilinacho, ndugu zangu Waislamu na wahadhiri wenzangu, hivi sasa wallahi ipo haja tuganganie kuzungumzia yale ambayo jamii sasa inayafanya. Siku moja nimesimama barabara ya 7 Buyenzi 020, akapita dada mmoja amevaa suruali ya jinsi, amevaa na shati amechomekea. Wakanambia hivi, unamwona huyu mtoto mwanamke? Nikasema naam. Huyu wanawake wanamgombania, huyu ni mume yuko na wake. Yaani kuna wanawake anapanga tena wanamgombania. Tatizo leo kuna mwanamke anakaa yuko na bwana mwanamke mwenzake, alafu nikauliza wanamgombaniaje? Akasema fulani ni bibi yake, fulani ni wanawake watatu. Yeye huyu ni mwanamke ambaye kuna mchezo unaitwa kusagana. Mkutano mkubwa, sisemi kwa uoga, ulikuwa unafanyika barabara ya 3 Buyenzi. Mungu atakuja kunipiga Mola wangu. Buyenzi. Wanamuingiza mtoto mwanamke kwenye chama hicho bila kujijua, anafika kwa ule saa mkubwa kiongozi. Ona ufidhuli kwenye umeshafika. Ule mtoto anasema kama ameingia kwenye chama basi tuingie naye kwanza chumbani kutuone kama kazi anaiwezi. Wanawake kwa wanawake kusagana. Huyo mtindo umeingia, balaa zimeingia.
Alafu mimi nasema mkazi yenu mtajijua. Tatizo sasa linakuja wapi? Mnakuwa kwenye mikutano mko wa uongo mkigombana na waume zenu. Unakuja kwenye mkutano unaona sasa ili umkomeshe huyu mwanamume, unakalia unaona huyu mwanamume shehe nguvu zake ni ndogo, haniridhishi. Hata kuridhisha aje na huko unasagana. Mshazoea kusagana. Kuna watu ni mashahidi habari ambazo nazungumza. Buyenzi kuna mtoto mwanamke ameachika sababu ya kusagana. Wanaweka kikao hapo, wanaambia hatutaki tukuone na fulani. Anasema mimi afadhali hiyo ndoa niiache, lakini fulani siwezi kuachana, ni rafiki yangu tu. Wanasagana. Alafu unajua watu wa kusagana sagana, unajua ni watu gani? Utu tujueri. Siku hizi kuna mwe mnakalia mtoto mwanamke mnacheza cheza mpira, mwanamke anakuwa na kuisu tafiri gumu kama pine. Mmeatoa wapi haya? Mwanamke anataka uwe na mwili nyororo. Si ndivyo tulivyofahamishwa hivyo? Wanatembea kama wanamume. Hutu ndio tuko tunapendana na watoto zetu. Akishajiona anatembea kama mwanamume, na unatembea kama mwanaume kweli. Kuna wakati wanavaa kaptula, unatizama paja la binti, unaona hata daktari akipiga sindano inaweza ikakatika. Limekomaa. Mwamko mnaacha watoto zenu wanacheza mipira, ni kazi za wanaume hizo, acheni hivyo. Tutakosa watu wa kuotoa, watu wamekomaa mapaja. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Mimi nauzi hii hali yenye mko mtoto wako unamwacha anacheza mpira.
Al Amnu TV.